Ukisoma kwenye hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 22 kuanzia mstari wa 7, maandiko yanasema ya kwamba mfalme wa Israeli ambaye ni Ahabu akasema, kuna nabii mmoja ambaye amebakia, nikileta hao wengine 400 ili waje kutabiri kuhusiana na ile vita tunaenda kupigana, kuna mmoja amebakia ambaye yule simpendi, namchukia kwa sababu anitabiriangi mazuri. Wajua, katika kila sekta kuna mtu ambaye anaongeanga ukweli ambao sio yani ukweli ambao unauma. Shangaa kwamba huyu mtu akianza kuongea anaongea ukweli, lakini ukweli unauma. Watu wa namna hiyo wakati, yani ukweli ambao unauma, watu wa namna hii mara nyingi wanachukiwa sana, kwa sababu huyu mtu atakwambia ukweli ambao ule ukweli haukufurahishi, lakini ndio ukweli. Sasa Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli kwamba enda umuite Mikaya, pamoja na kuwa anakutabirianga mabaya, tusije tukaamini hawa manabii 400 wote ambao umewaleta, maana inawezekana labda wasije wakaongea ukweli. Mikaya akaletwa. Maandiko yasema ya kwamba mfalme wa Israeli ambaye ni Ahabu akamtuma akida, akamtuma mjumbe, akaenda akamleta Mikaya. Lakini wakiwa jiani, Mikaya akiwa jiani na huyu mjumbe, huyu akida ama huyu askari ambaye alienda kumleta, huyu askari akamwambia, ujue manabii wote wamesema kitu ambacho kinafanana. Kwa hivyo nawe ukienda kwa mfalme hakikisha kwamba unasema kama mmojawapo wa hao manabii. Mikaya kwa sababu alikuwa na msimamo wake, akasema nikienda mbele ya mfalme nitasema kile Bwana ataniambia. Ina maana kwamba akienda mbele ya mfalme atasema kulingana Bwana na sio kulingana vile mfalme anataka kusikia. Ni vizuri ukawa na marafiki wa aina hiyo kwenye circulation ya maisha yako, mtu ambaye atakuambia ukweli hata kama ule ukweli unakuumiza. Maana ule ukweli utakuumiza leo, lakini utakuwa ni faraja yako ya kesho. Mikaya akaletwa kwenye kikao. Maandiko nasema hivi kwenye hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 22 kuanzia mstari wa 14. Haya ndiyo maneno ambayo Mikaya anasema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalo nena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, tuende Ramothi Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Wakati ule Mikaya alikuwa analetwa kwenye kikao cha mfalme, alisema kama Bwana aishivyo, nitasema kile Bwana ataniambia. Ina maana kwamba Mikaya kile alichokiona mara ya kwanza na kile amekisema hapa ni kile ambacho Mungu alikuwa amemwonyesha, ya kwamba anasema enenda kwenye vita utashinda. Lakini mfalme alikuwa na bifu na Mikaya, hakuwa amemzoea Mikaya kwa hiyo namna kwamba Mikaya anaweza akamtabiria mema. Maandiko yanasema kwamba mfalme akamwapisha Mikaya kwa jina la Bwana kwenye ule mstari wa 16. Maandiko yanasema hivyo, mfalme akamwambia, mara ngapi nitakuapisha usiniambie neno ila yasiyo kweli kwa jina la Bwana? Ina maana kwamba mfalme wa Israeli, kwa sababu hakuwa amemzoea Mikaya kumtabiria mema, alikuwa Mikaya akimtabiria mema anamwapisha kwa jina la Yesu Kristo, anamwambia kwa jina la Yesu niambie kama vile Bwana anakuambia. Sasa akimwapisha, ndio Mikaya mara nyingi alikuwa anaanza kumwambia mfalme kile ambacho Bwana anasema, lakini mara nyingi kile ambacho Bwana alikuwa anakisema kilikuwa ni kinyume na hakikuwa kinapendeza kwa mfalme. Kwa hivyo mfalme wa Israeli alikuwa amemzoea Mikaya kwamba Mikaya anamtabiria mabaya mabaya kila wakati. Maandiko yasema kwamba sasa akamwapisha kwa jina la Bwana.
Kisoma kwenye kile kitabu cha Wafilipi, mlango wa pili na mstari wa 10 na 11, maandiko yanasema ya kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na vitu vyote vya duniani na mbinguni, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ninachojaribu kumaanisha ni kwamba wakati ule ambapo utakutana na spirit either iko ndani ya mtu, haujaielewa vizuri, hujajua hii ni roho ya Mungu ama roho ya shetani, ukiijaribu kwa jina la Yesu Kristo, hiyo spirit ni bila shaka itajidhihirisha ni spirit ya aina gani. Maana kila spirit inakuanga iko chini ya jina la Yesu Kristo. Kila spirit huwa inatii jina la Yesu Kristo. Mfalme akajua kwamba labda Mikaya nikimwapisha atasema ukweli. Maandiko yasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto, nadhani nilikuwa nimewasomea kwenye kile kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yasema ya kwamba wapenzi, naomba msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Mfalme akajua hii roho iko ndani ya Mikaya sio ile nimeizoea, wacha niijaribu, nisije nikaiamini tu kwamba ameniambia niende kwenye vita, wacha niijaribu. Nitaijaribu kwa namna gani? Akaijaribu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio hapo sasa Mikaya akaanza kutiririka. Sasa kuna swali iko hapa, kwa nini Mikaya anasema nitakapoenda mbele ya mfalme nitasema kile Bwana ataniambia, lakini anapofika anasema nenda kwenye vita utashinda? Lakini unashangaa kwamba huyo huyo Mikaya baada ya kuwa ameapishwa kwa jina la Yesu Kristo, ule mstari wa 17 maandiko yasema hivi, akasema naliwaona Waisraeli wote wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Kwa nini Mikaya amekuja akaona tofauti wakati ule? Mara ya kwanza alikuwa ameona kitu kingine tofauti. Mara ya kwanza alikuwa ameona ushindi Mikaya, lakini mara ya pili huyo huyo Mikaya anaona Waisraeli wakiwa wameshindwa. Hiyo swali bado nitakujibu. Ndio sasa tuingie kwenye hao maswali mawili ya kwamba kwa nini manabii wa kwanza wameona ushindi? Kwa nini Mikaya mara ya kwanza ameona ushindi, lakini mara ya pili akaona kushindwa? Nini ambacho kimetokea hapa katikati? Hapo ndio sasa nataka tuangalie. Maandiko yanasema hivi, ule mstari wa 19. Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele ya Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitatoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote, Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana amemtia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako au wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Kuna kitu nataka ukione hapa. Baada ya kuwa Mikaya ameapishwa kwa jina la Yesu Kristo, maandiko yasema macho yake ya kiroho yakafunguka, akaona ukweli wa mambo, akaona kitu kingine tofauti ambao kilikuwa ndio ukweli. Na ndio maana maandiko yasema usiamini kila roho kama haujaijaribu.
Ijaribu.